Kupongeza principal wetu Dr. Kitur, salamu za wachungaji wa wilaya ya Futana na pia pongezi kwa kuhitimu kwako kupata PhD kwa daktari, na walisema nikupatie pongezi, na pia ninatoa pongezi zangu kwako na ya familia yangu. Msichana wetu kule Nairobi ametuambia tuseme pongezi kwako katika hiyo hatua kubwa ambayo umechukua katika masomo. Naona kupata shahada hiyo ya doctorate si kazi kidogo. Nafikiri amesoma vitabu vingi, amefanya research ya mambo mengi sana mpaka ameweza kuhitimu. Kwa hiyo ni pongezi, na pia uko mahali panapostahili kufundisha na kushauri wachungaji wetu ili waweze kuendelea na huduma yao. Nawapongeza graduate. Mlianza mwanzo, sasa mmemaliza hiyo sehemu, lakini bado masomo yako mbele. Kwa hiyo mfuate kielelezo cha principal, maana masomo haina mwisho. Unaweza kuendelea kwa kiwango kile ambacho Mungu atawawezesha kwa ajili ya huduma ya kuhubiri neno. Nimekuwa pia mwanafunzi, nilikuwa mwanafunzi kama ninyi miaka 51 zilizopita. Nakumbuka niligraduate tarehe 30 mwezi wa Novemba 1970. Nikagraduate Bible College nikiwa kijana. Hiyo nimekuwa katika hiyo miaka yote, nimefundisha Koru, nimefundisha wachungaji wengi, na pia nimekuwa katika ofisi ya kitaifa kama mlivyosikia, zaidi ya miaka 20. Nimekuwa deputy presiding bishop kama miaka 23, lakini kabla ya hapo mimi pia nilikuwa national treasurer, nikafanya kwa miaka 7. Kwa hesabu hiyo 23 na hiyo ingine 7 inakuwa miaka mingapi? Imekuwa miaka 30. Ni kwa neema ya Mungu na kwa ajili ya msaada wa Mungu. Kwa hiyo ninaendelea na huduma kama vile wanafunzi walivyotaja mambo machache ambayo wanahitaji, lakini principal amejibu, maana yeye ni mwanabodi katika theological board wa Full Gospel Church of Kenya. Kwa hiyo mambo hayo ya kuinua chuo chetu cha Koru, hata juzi wakati wa graduation ya Koru, our presiding bishop Dr. David Macharia akataja kusema kwamba Koru itaboreshwa iweze kutoa shahada na digrii. Mambo mengine uliotaja kama mambo ya TV station, nafikiri hiyo pia inashughulikiwa na wale kamati ambao wamechaguliwa na head office waweze kuangalia mambo mengi katika Full Gospel Church of Kenya. Kwa hiyo tuna matumaini ya kwamba siku zijazo tutakuwa na station yetu, tutakuwa na press yetu, kama vile zamani tulikuwa na Ushindi wa Msalaba kaseti na Ushindi wa Msalaba studio, pamoja na mambo mengine mazuri yatakayotokea. Basi wapendwa, siku ya leo Ni siku ya sherehe tunapoelekea kusherehekea Krismasi ya mwaka huu 2021 na pia kupokea mwaka mpya ya 2022. Tumepitia changamoto nyingi katika miaka zilizopita. Mwaka wa 2020 ndio kulikuwa shida kubwa kwa sababu ya COVID-19, corona ambayo ilifunga mambo mengi duniani na vile vile ikafunja safari za ndege na kila kitu, ikabadilisha kalenda ya mambo mengi hata katika nchi yetu. Lakini siku ya leo tunataka kushukuru Mungu anayeleta uponyaji, anayeleta afya, anayetuwezesha sisi tuweze kuhubiri neno la Mungu. Ingawa wapendwa, bado tukumbuke kufuata masharti tunayopewa na Wizara ya Afya. Hiyo mnajua vizuri, na hiyo tusingatie, tusipuuze, lakini tuendelee kuomba Mungu na tuendelee kuhubiri Injili. Wakati wa shida hiyo ya corona, makanisa, majengo ya makanisa hayakufunguliwa. Sehemu zingine watu wengi walikaa nyumbani, lakini kwetu tulifanya makundi ya watu wachache, kama makundi ya familia ya watu watano, familia ya watu sita, vivyo hivyo tukawa na makundi zaidi ya 20. Kila Jumapili tunafanya ibada na watu wanatoa sadaka. Tukafungua pembi ya kanisa na sadaka, mwishowe sadaka ilikuwa nyingi kuliko ile wakati tulikuwa na nafasi kuabudu pamoja kanisani. Alafu jambo la ajabu, tukagundua ya kwamba miongoni mwa washiriki wetu kuna watu walio na karama mbalimbali. Tukapata mashemasi, tukapata wazee wa kanisa na tukafungua branch mbili ambayo kila branch ina watu zaidi ya 100 wakati wa corona. Kwa hiyo ingawa corona ilifunga mambo mengine, lakini kanisa liliendelea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, tunaendelea katika safari ya kwenda mbinguni, na watumishi ambao siku ya leo tunafika kusherekea pamoja nanyi na kuwatia moyo muweze kwenda kuendelea na kuhubiri Injili. Nitasoma maandiko machache ingawa ni ndefu kidogo. Utasoma kitabu cha Joshua, Joshua 1 kuanzia kifungu cha kwanza hadi kifungu cha 9. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na hawa watu wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali sitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na milima huu wa Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Farati, nchi yote wa Wahiti, tena mpaka bahari kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hao nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyeamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati isiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Maneno hayo, wapendwa, ni maneno yaliyoambiwa Joshua baada ya kifo na kupumzika kwake Musa. Tunafahamu ya kwamba Musa ni mtumishi aliyeitwa na Mungu kukomboa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, na akaenda mbele ya Farao akiwa pamoja na Haruni ndugu yake. Na katika vita hiyo mbele ya Farao, Musa alikaa kwa Farao akiwa mwana wa binti Farao. Na historia na hiyo vile ilifanyika mpaka akaitwa mwana wa Farao. Biblia inasema ya kwamba kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akachagua kupata mateso, akachagua kutoka kwa Farao ili aweze kwenda kumtumikia Mungu. Wakati huo Musa alikuwa na miaka 40 na akajaribu kuokoa na kuonyesha ya kwamba ameitwa na Mungu kuwa kiongozi, na kumbe alikuwa amefanya kosa kumuua Misri. Kesho yake ndugu zake waligombana, yeye akataka kwenda kuamua, akakataliwa. Na Musa alipokataliwa, alienda kwa nchi ya Wamidiani, na kule akapata kuajiriwa na kuhani moja aliitwa jina lake Yethro kuwa mchungaji. Na mjue Musa ni mtu ambaye alikuwa amesoma, mwana wa binti mfalme, alikuwa na vitu vyote, alikuwa na hekima ya juu ya Misri, lakini Mungu akampeleka jangwani, akakaa miaka 40 akiwa mchungaji. Na baada ya hiyo miaka 40 Mungu akamtokea akichunga kundi la Yethro. Aliposonga mbele, Aliona kijiti kinawaka moto na alianza kukaribia aone ni nini kinachoungua. Na aliposimama, alipokaribia hiyo kijiti cha moto, msitu ambao ulikuwa unawaka moto, akasikia sauti ya Mungu, na Mungu akamwambia, vua viatu vyako, maana mahali unaposimama ni patakatifu. Mahali ambapo Mungu anaposimama, mahali ambapo Mungu anakaa ni patakatifu. Na hapo ndipo sauti ya Mungu ikamtokea Musa ya kwamba nimeona mateso ya watu wangu Israeli, na mimi nimekutuma mbele ya Farao. Ingawa Musa alikataa, akasema mimi nina kinywa, nina ulimi mzito, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Baadaye alipokuwa ameongoza wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, akiwa jangwani, akapata kijana aliyekuwa mtumishi wake, jina lake Yoshua. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 33, Kumbukumbu la Torati 33, tunasoma habari hiyo ya Joshua ambaye alikuwa mtumishi wa Musa. Si Kumbukumbu, lakini sore ni Kutoka 33 na kifungu chake 11. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akakeuka akarejea hata maragoni. Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mlango wa hema. Mahali pengine anasema ya kwamba Joshua alikuwa mtumishi, alikaa kwenye hema, alimtumikia Musa. Kwa hiyo alijifunza hali ya utumishi, hali ya unyenyekevu kutoka kwa Musa. Na wakati Musa amepumzika, pia kabla ya hiyo Joshua ni miongoni mwa watu 12 waliotumwa kupeleleza nchi ya Kanaani. Musa alituma wajumbe 12, mojawapo alikuwa Joshua, na walienda kuona nchi ya Kanaani. Wajumbe 10 walikuja na habari mbaya. Wajumbe wawili, Joshua akiwa mojawapo na Kalebu mwana wa Yefune, wakasema tumeenda tumeona nchi, na ni nchi ya baraka na ni nchi nzuri, na sisi ndio washindi. Wale wengine walikuwa wamevunja moyo taifa la Israeli, wakasema sisi ni kama mapanzi katikati yao, nchi ni nzuri, matunda ndiyo hayo, lakini hatuwezi. Joshua na Kalebu ndio walisimama kwa sababu walikuwa na roho nyingine, walikuwa na roho ya Mungu, walikuwa na roho ya imani, wakasema tutashinda. Biblia inasema ya kwamba walioingia katika nchi ya Kanaani ni vijana waliokuwa chini ya umri wa miaka 20 pamoja na Joshua na Kalebu. Kwa hiyo Musa alipoaga, Mungu akamwita huyu Joshua, na Joshua ndiye akawa kiongozi.
Na maneno yale ambayo tumesoma, akaambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayeridhisha watu hawa katika nchi ya ahadi. Musa alienda milimani akaonyeshwa nchi ya Kanaani, lakini Joshua alivuka mto wa Yordani, ndiye aligawa kwa makabila 11 urithi wa mashamba. Kabila moja tu ya Lawi hawakupata urithi ya mashamba, maana katika kabila la Lawi ilikuwa kabila ya makuhani. Kwa hiyo makuhani walikula kutoka fungu la 10 na matoleo mbalimbali kutoka kwa taifa. Joshua akapewa moyo na Mungu, akaambiwa uwe na ushujaa na kitabu hiki cha Torati isitoke kinywani mwako. Angalia kufanya sawa sawa na vile umeonyeshwa na neno la Mungu. Nataka kusema kwa hawa wapendwa graduate, msiogope, maana tunaishi wakati wa hatari. Kristo yu karibu kurudi. Hatujui mambo ya kesho. Dunia inabadilika. Mwaka kesho ni mwaka wa siasa ya uchaguzi. Na nataka kusema wachungaji wawe katika mstari wa mbele kuhubiri neno na kuleta maneno ya upatanisho katikati ya watu. Muwe mashujaa ya kuhubiri neno. Kitabu hiki ambacho ni Biblia, meanza tu kusoma, lakini nataka kusema muendelee na kozi zingine ambazo zitawawezesha ninyi kuwa matajiri na kuwa na hazina ya neno la Mungu, ili muweze kugawa kwa wengine. Katika kitabu cha Timotheo tutasoma, alafu ndiye tumalize ujumbe wetu wa leo. Timotheo wa pili, Paulo akimwandikia kwenye sura ya pili kifungu cha kwanza na cha pili. Timotheo wa pili. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Hiyo ndiyo shabaha ya kwamba mambo hayo ambayo mmekabidhiwa, yale ambayo mmesikia kutoka kwa walimu wenu ambao wamewafundisha, na leo tuko hapa kama mashahidi wenu ya kwamba ninyi mmefundishwa, lakini matokeo itakuwa baadaye. Matunda ya kazi yenu na matunda ya masomo yenu yataonekana baadaye. Paulo akasema hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine. Yale ambayo mmepokea peleka kwa wengine, fundisha wengine, shauri wengine, onya wengine. Maana hata Paulo anasema usikose kukaribia, yani kuonya.
Onyeni watu, hubiri Injili, timiza amri ya Bwana Yesu ambayo inasema enendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Bado tuna kazi nyingi na sehemu.